Karibu mpenzi mtazamaji wa Sadi TV. Leo ni siku nzuri ambayo tumekutana hapa Morogoro. Tumesafiri kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, mji usiokuwa na bahari, na tupo location moja kwa moja, tunakuja piga story na director ambaye anaongoza movie ambayo tutakuja kuiona siku karibuni hapa. Habari zako?
Bwana safi, mambo vipi mzee?
Sasa habari za kazi?
Bwana mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kama umesafiri. Kitu cha kwanza moja kwa moja hapo hapo tuzungumzie kuhusiana na safari yako kutoka Dar mpaka huku. Ni kipi ambacho kilikushawishi mpaka ukaja kufanya kazi Morogoro?
Sababu kuu tatu. Sababu ya kwanza utofauti wa mazingira, yani location, kutokana na content ambayo tunazifanya. Jambo la pili, wasanii ambao nilikuwa nataka kubadilisha wasanii kwa kufanya nao kazi, kwa sababu Morogoro pia kuna wasanii wazuri na wanajua pia wanachokifanya, kwa hiyo kuja kushirikiana nao kwa namna moja ama nyingine. Yeah. Na kitu cha tatu nadhani pia gharama kubwa, yani unajua kutokana na uzito wa movie.
Movie iwe na uzito fulani hivi.
Nadhani hivyo ndo vitu vya msingi sana.
Naam, labda wapenzi watazamaji wa Sadi TV ni mara kwanza kuona, wanafahamu kama wakufahamu kama director nani?
Mimi kwanza tukiacha jambo la director, mimi ni mwigizaji.
Oh.
Kwanza asilimia kubwa sana jamii inanifahamu kama mimi ni mwigizaji. Hili jambo la director nafanya tu kwa sababu ndio nafanya cha kwangu, yani natamani kufanya kitu ambacho ninachokihitaji.
Kikubwa zaidi.
Kikubwa zaidi ambacho ninachokihitaji, basi nataka nikifanye, basi nafanya. Umeona, lakini mara nyingi sana napenda sana kuigiza kuliko kudirect.
Oh. Hivi toka uanze igizo hivi miaka mingapi?
Aise, ni miaka mingi sana siwezi kuhesabu.
Ni movie ngapi ambazo ushafanya wewe kwa ujumla tu kwa haraka haraka?
Oh, hey. Pia siwezi kuzihesabu hizo movie maana ni nyingi na ni muda mrefu pia.
Zile ambazo zilikupush basi.
Oh, movie ambazo nilianza nazo kunipushi kama Nabii Mswahili, Inshallah, Chanuo, Chupa na Shupaza na lakini hapo nikaa kama nimefreeze baada ya kutoka hizo movie. Lakini nimekuja tena kuibuka sana baada ya kuingia katika Big Boss. Yani Big Boss ndo ambayo imenipushi sana yani.
Yeah. Imekupigisha hatua fulani hivi kuna chani.
Imenipitisha hatua kubwa na ikasababisha kwamba kuniamsha kwamba ya wewe una uwezo wa kufanya, fanya zaidi.
Big Boss.
Big Boss.
Hakuna nyingine tofauti na hiyo ambayo ilikupushi zaidi ya hiyo?
Nyingine baada ya Big Boss ilikuja Snake Boy. Snake Boy nimecheza. Kiufupi movie za Clam Vevo ambazo nimecheza hapa kati hapa ndizo ambazo zimenipushi sana kiukweli. Japokuwa zipo ambazo nimefanya kazi na ndugu zangu akina Bailam kama Mamangu Kichaa. Nimefanya Mamangu Kichaa, nikaja nikafanya Mamangu Chizi. Mamangu Kichaa niliifanya kwa Steve Mweusi. Mamangu Chizi nimeifanya kwa Bailam. Kwa hiyo kuna movie nyingi ambazo zimenisogeza, lakini top ambazo zimenipeleka zaidi ni Big Boss.
Hapo hivyo umefanya kazi nyingi sana na umeona changamoto nyingi. Hivi niambie utofauti gani ambao umeona kwa wale wa director kwa kudirect wewe na wewe jinsi ulivyo unajibu mwenyewe wewe kama wewe. Ni changamoto au ni tofauti gani ambao unauona kati yao? Kati ya wale wa director na wewe kama wewe unakuwa unajiba kivyako.
Unajua madirector wako wengi sana kwa hapa Tanzania, tena wazuri sana. Kuna baadhi ambao nishafanya nao kazi, kuna baadhi ambao sijawahi kufanya nao kazi.
Kwa wale ambao ushafanya nao kazi ndio unajua madhaifu yao wale.
Sasa nikizungumza kwa watu ambao nimefanya nao kazi au madirector ambao nimefanya nao kazi, director Kakoso ndo nimemuona director tofauti sana ambaye nina uwezo wa kufanya naye kazi muda mrefu na tukaelewana, na anajua mimi nataka nini, nafanya nini na kitu gani ambacho kinaweza kikanipush na kitu gani kikanishusha. Yeah.
Hapo hapo tuzungumzie kazi yako ambayo uko nayo kwa siku ya leo hapa location. Ni changamoto gani ambazo nimeshaziona kuanzia siku ile ya kwanza mpaka leo hii?
Unajua kwanza tuseme changamoto ni sehemu moja ya kazi. Kwa hiyo mimi mara nyingi sana zinapotokea changamoto huwaga sizichukuliagi sana kama ni kitu ambacho kinaweza kikani affect katika kazi. Ila changamoto zinanikumbusha tu kwamba Hapa umekosea, fanya hichi, fanya hichi. Kwa hapa tulipofika, changamoto kubwa sana ni maji. Maji tumekuja hapa kidogo maji yanasumbua.
Mji kasoro maji, bahari.
Maji tunapata mbali kidogo kwa sababu kuna tatizo la mabomba ilitokea hapa katikati kwa sababu ya mvua nyingi. Sasa mvua imekomba mpaka yale mabomba katika vyanzo vya maji. Kwa hiyo na sisi tukawa tumekumbana na hiyo changamoto ya maji kwa kupitia katika masuala ya kambi.
Kuhusiana na wasanii,
Kuhusiana na wasanii, sidhani kama kuna changamoto kwa sababu kama msanii atakuwa mzuri utafanya naye, akiwa mwelewa, mimi sidhani kama kuna changamoto sana. Wasanii wazuri wanafanya vizuri. Ya, kuna wakati tu mtu anakuwa amejisahau kwa sababu siku zote mtu haamki sawa. Kuna siku mtu anaamka tofauti, kuna siku anakuwa mtu hayuko sawa. Hivyo ni vitu ambavyo vya kawaida sana katika maisha.
kwa nini kwenye movie yako hii ambayo unashoot sasa hivi, kwa nini kumchukua Clam, Hoho, kumchukua Kicheche au za Madebe ambao ushafanya kazi nyingi sana, ukaamua kuchukua msanii ambaye amechukua tunzo hapa Morogoro?
Sababu zipo nyingi. Sababu ya Clam kwamba kuto kumchukua kuja kufanya huku. Sababu ya kwanza yeye yuko busy sana sasa hivi kwa sababu ana series yake inaitwa Mistake. Ipo inaendelea, sawa. Lakini sababu ya pili kwamba bado lile lengo ambalo mimi nalifikiria, kuna hatua ambayo nahitaji nifike, alafu ndo niseme bwana Clam sasa njoo hapa. Ushanielewa? Na nimeamua kuja huku kama nilivyokuambia mwanzo, kuja kushirikiana na wasanii wa huku. Na kwa sababu nilishaona kuna wasanii wazuri ambao wanafanya vizuri, pia nahitaji kutengeneza kitu kimoja kiwe kikubwa zaidi, utofauti pia.
Au umetarget mashabiki, umeona Dar es Salaam washanizoea, subiri niende Morogoro ili nikicheza na watu wa Morogoro mashabiki basi watakwenda kufuatilia kwa wingi sana, waweze kuona wamefanya nini ndugu zao.
No, yani unajua sisi tunakubalika sehemu nyingi sana. Huku Morogoro tayari tushakuwa tuna mashabiki wengi tu, lakini kitu ambacho mimi kimenileta huku ni utofauti wa kazi na kushirikiana, yani kutengeneza wigo mkubwa sana wa wasanii, pia kusapotiana, kwa sababu kuna baadhi ya wasanii wanaweza kufanya lakini hawajapata nafasi. Kwa hiyo hichi kidogo ambacho nilichokuwa nacho nafikiria pia kinaweza kikawasogeza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na mimi nikapata kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kupitia wao pia.
Na asante. Hapo hapo kwenye movie hapa, vipi changamoto? Shemeji hajalalamika sana kwa sababu nimemwacha muda mrefu sana po kambi huko afu ipo kule. Hawa hayupo.
Aise, utani wa ngumi huo.
Anaulizia kama shemeji yupo au hayupo.
Unajua kwa sisi wasanii au sisi waigizaji mara nyingi sana tunapokuwa tuna mahusiano au tuna wake, labda tuseme tukiwa kwenye mahusiano, watu ambao tuko nao katika mahusiano wanakuwa wanajua harakati zetu. Kwa hiyo huwaga hawafikirii sana mambo mengine ya kijinga, hawafikirii vitu ambavyo tofauti na vile ambavyo wewe unavyokifikiria. Kwamba kikubwa tu sometime unawasiliana naye, vipi, unaendeleaje, safi, kazi zinaendaje, safi, na wewe hivyo. Yani kiufupi maelewano yapo tu mazuri na hawezi kufikiria kitu kibaya.
Kwa hiyo unataka kutuambia shemeji hayupo, bali nyumbani ma watoto hayupo.
Wapi sasa? Baza, si nimekwambia kwamba ukiwa kwenye mahusiano mtu yani hata akiwepo asiwepo,
Tunataka uko kwenye mahusiano au upo na mama mtoto nyumbani?
mahusiano, nipo kwenye mahusiano.
Aona mama mtoto nyumbani.
Mama mtoto hayupo nyumbani.
Director ameruka. Asante. Hebu unaweza kuambia nini wa mashabiki zako ambao wanatarajia hii kazi ambayo unaifanya kutoka Dar es Salaam moja kwa moja hadi Morogoro kuja kuifanya? Utawaambia nini, waisubirie kwa muda gani, kwa itakuja na uzito gani tofauti na zingine kazi ambazo ushafanya mbeleni hapo?
Kwanza jambo la kwanza, huku hatukuja kuja kufanya kazi moja, kwa sababu kama umemwona ndugu yangu Sengo, niko na Zumba Vevo, wote sisi ni timu moja na wote tumetoka katika familia moja, tuseme familia ya Clam, kwa sababu ukimzungumzia Clam leo unamzungumzia Bailam, unamzungumzia Kicheche, unamzungumzia Zumba, unamzungumzia Kakoso, unamzungumzia Kipara, unamzungumzia Mape,
Mapo.
Shahidi, yani tunamzungumzia, unamzungumzia Mwakatobe, yani wote ni familia moja tuzungumzie, si ndio?
Wote familia moja yote.
Huku sisi tumekuja tumejigawanya kwa Sababu wengine wapo katika mistake, wengine tumekuja huku kama mimi na Zumba. Zumba ana series yake inaitwa Usila huku huku. Sengo ana series yake inaitwa Watakufa Saa Sita huku huku, na mimi nina series yangu inaitwa Leso huku huku, na tayari zimeshaanza kuruka. Mimi ipo katika chaneli yangu ya Mbwela Media, Sengo ipo katika chaneli yake ya Sengo MK, Zumba pia na yeye ipo katika chaneli yake ya Zumba Vevo, na pia huyu msanii wetu mwenzetu ambaye tumekuja huku kwao mwenyeji wa Morogoro ambaye amechukua tunzo mwaka jana, yeye pia na yeye ana chaneli yake anaitwa Tanu, na yeye ana series yake inaitwa Zena na Betina. Kwa hiyo sisi wote tuna series na wote tumefanana mawazo kwamba tuje tufanye huku kwa sababu ya hicho ambacho nilichokwambia lengo letu.
Wewe kama director hapo kibia kidogo. Ipi ambayo unaona ni kali zaidi, kwa sababu wewe una maono ya mbali hivi. Tuambie ipi ni kali. Kwa hizo kama nne hivi ambazo tuambie hapo.
I say.
Na usipendelee, chagua tu moja tu hapo ni kali zaidi ambapo unasema ah, hii hapa ni kali zaidi.
Siwezi kusema hii ni kali zaidi kwa sababu tumefanya katika kategori tofauti. Yaani mimi nimefanya kategori yangu, Zumba yuko katika kategori yake, MK yuko katika kategori yake, hata Tanu pia yuko katika kategori yake. Kwa hiyo kategori nne tofauti ambazo tumezifanya. Kwa hiyo kila kategori ina uzuri wake. Sijui umenielewa eh?
Lakini kuna category ambayo ipo juu zaidi.
Na sidhani kama ipo juu zaidi kwa sababu sisi wote ndo tumecheza na hizo movie. Sikufichi bro, wewe mwenyewe nikikupa, nikikwambia pitia hizi channel, angalia hizi sinema, huwezi kuchagua. Yaani utasema mbona hii kali kama hii?
Basi waambie hapo hapo wapenzi wa watazamaji wa Sadi TV, chaneli gani ambao watakuta hii hapa, watakuta ili wapitie, afu watoe comment hapo hapo waseme kali ni hii hapa.
Jambo la kwanza waingie katika channel yangu inaitwa Mbwela Media. Watakutana na series mule. Kuna series nyingi kama Bikaka na hiyo Leso mpya ambayo sasa hivi ina run. Alafu pia waingie katika channel ya Zumba Vevo. Humo utakutana na series inaitwa Usila. Mwanzo alikuja na Mganga Malaya, akaja na series nyingine inaitwa Nampenda, alafu sasa ana Usila. Alafu unakuja kwa Sengo. Hii ya sasa hivi ya Sengo MK ni inaitwa Watakufa Saa Sita. Ni bonge moja la series.
Bwana mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, huu wa kwanza kwenda pale kusubscribe, kulike, kudonesha comment pale, afu waambie hii hapa ndio kali, tuweze kujua director yuko hapo, tutampigia simu muda wote, tunajua tu hii hapa ndio kali zaidi. Director tuficha tu akaenda kushoto kulia, lakini hii hapa inakimbiza, japokuwa haina mafasi wengi sana, lakini hii hapa ukipeleka kwa watu wanaielewa vizuri. Kuna changamoto ambayo inasumbua sana watu, afu sana wa mashabiki zako ambao wanakufuatilia, walikuona kwa Madebe afu ghafla ukapotea, kwa kuona tena kwa Clam, ghafla ukapotea ukajiba mwenyewe. Hapo waweke sawa kwanza vizuri hapo.
Mi ni mwigizaji, na kama mwigizaji kwa sababu kwanza mwanzo kwa Madebe sikuwa msanii official wa kwake yeye. Mimi nilikuwa nafanya kazi zangu, sawa eh? Akinihitaji ananipigia simu, naenda nafanya kazi, sawa, kwa sababu Madebe alikuwa na wasanii tofauti tofauti anafanya nao kazi. Kwa hiyo alikuwa akinipigia simu naenda kufanya kazi. Hakunipigia simu mimi naendelea na mambo yangu. Katika kujitafuta mwisho wa siku ni
Hapo hapo nikuchokeze kidogo. Hajakupigia simu kuhusiana na ndoa ya mke wake.
mke wake yupi?
Changamoto hizi ambazo zinatokea hapa juzi juzi tu hapa kuachana na mke wake.
Hawezi kunipigia hizo. Yaani hawezi kunipigia kuhusu swala la ndoa yake kwa sababu kwanza yule mtani wangu mimi nitamtukana.
Haya. Sio utamtukana baadaye. Haya.
Nitamtukana kwa sababu unajua tusizungumzie sana kuhusu masuala ya familia. Hayo ni masuala yake ya familia.
Haya, achana kwamba. Okay.
Lakini hajanipigia simu kuhusu masuala ya kazi kwa sasa hivi. Na sijagombana naye. Yaani tupo fresh, tunaongea fresh kama kawaida.
Hata sasa hivi kupigia simu unatoka huko unakwenda.
Akinipigia simu, bwana, nahitaji uje tufanye kazi. Okay, shilingi ngapi unanilipa? Naenda nafanya naye kazi.
Unaacha kazi yako, unaacha kazi yako.
Maelewano. Naangalia kwa sababu mtu sasa hivi mtu yoyote ukimpigia simu mwigizaji ambaye anajitambua, ambaye anafanya kazi zake, lazima kwanza angalie na ratiba yake. Bwana, ratiba yangu hii mpaka hapa, siku fulani nitakuwa niko huru, siku fulani siko huru. Na je, hicho ambacho naenda kuniita kinaniingizia nini? Pesa au Sababu sasa hivi sio muda wa kukaa na kuenda kuonekana kwenye TV tu. Sasa hivi ni muda wa hela, sasa hivi kuangalia maisha.
Muda maokoto.
Sawa, tuna wasanii wanaumwa hapa afu baadaye tunashindwa kujihudumia kwa sababu tunafanya kazi sana za maokoto hamna.
Maokoto. Zabura, amesema maokoto vile.
Kwa hiyo akinipigia simu, bwana kuna maokoto, naenda kufanya kazi. Kwa Clam, kwa sababu wini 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 station nini wini wini
Hivyo hivyo tunaelewa. Hivyo tunaelewa tu hivyo hivyo tu.
Kwa mfano tukizungumzia Clam, kwa Clam kama nilivyokuambia mwanzo, nusu kule wanafanya, sisi tunafanya huku. Lakini katika hiyo hiyo ambayo inafanywa kule, sisi utakuja utatuona kule. Yaani utatuona kule.
Yaani ikifikia mahali wanawahitaji wanapigia simu, kila mkishakuwa free huku mnakwenda.
Tunaenda.
Kwa nini wewe akiwa free kule asije huku akaonekana huku?
Yaani utofauti upo. Unajua mimi nilianza kuonekana, ila tukiangalia kwa sasa hivi kwa Tanzania Clam ameenda sana.
Ndio amekimbiza.
Sawa, eh? Tofauti na mimi chaneli yangu ina subscribe 8,000, yeye ana subscribe 900,000, inaenda milioni sasa hivi.
Ya tisa inakimbilia milioni tu kasoro.
Milioni, sawa? Kuna utofauti, yani kuna distance kubwa hapa. Ushanielewa? Yani itafika hatua yeye kuja kucheza katika channel yangu. Ila sasa hivi natakiwa niende nikacheze kule ili channel yangu nayo iende. Sijui umenielewa?
Ili pige hatua, ili akija huku akija anazalisha moja kwa moja matunda mazuri.
Ili nisiende, japokuwa anafanya kitu sawa kizuri nini, lakini nisiende kumuua. Yani naenda kumtoa kule, yani sasa kwamba mtu unampeleka kule afu unamvuta hivi.
Inakuwa ipendezi.
Sawa eh? Kwa sababu yeye yuko kule, acha yeye atuvute sisi twende kule. Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Itafika wakati sasa tutafika sawa, afu yeye sasa tutakuwa oya, tunaitana oya njoo hapa. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa nafasi yake lazima sisi tuende kwake.
Lazima nyinyi muende kule. Kwa sasa hivi kwake yeye na nani pale ambaye umezungumzia kitambo hapa, Madebe, nani ambaye anaweza kumvuta mwenzie? Kwa sababu Madebe ametangulia kiasi fulani hivi.
Bro, sanaa inabadilika. Kila siku tunabadilika mifumo, sawa? Anachokifanya Clam ni kitu ambacho kinabadilika kila, sawa?
Kila muda.
Yaani tunaenda na wakati. Sizungumzii kwamba Madebe labda anafanya kazi mbaya nini, nazijua tachi zake na huyu namjua tachi zake. Sawa? Sasa hivi tunaenda na wakati. Kwa hiyo wakati wa Clam basi utabaki kuwa wakati wa Clam, na mimi ndo naenda kule kwa Clam kwa sababu yeye ananikubali mimi na ananiheshimu na ameshanisapoti sana.
Kwa Clam.
Bro, mimi nilipotea ujue katika game. Nilipotea, nimefanya kwa Madebe kazi, lakini mwisho wa siku tu tuseme ukweli, hakuna faida kubwa ambayo mimi nimeipata kipindi kile, ila sasa hivi faida naiona.
Baada ya kukupushi.
Na mimi akiniita Clam na Clam amenisupport kwa asilimia kubwa sana. Ndio maana nasema Clam hata akituita sisi kwenda, yani lazima sisi twende. Na sisi hata tukimuita asipokuja bado hakuna kitu ambacho ni fresh, kwa sababu bro, mimi channel yangu imeenda kukua kwa Clam Vevo.
Hakuna tatizo, yote ni fresh.
Yani support ambayo amenisupport yule oya, support kubwa sana. Yani kajitoa sana kwa hiyo kuliko hata kuja kucheza.
Basi neno moja kwake, neno moja kwake ili aweze ku.
Neno lake kubwa sana kwamba abaki na moyo wake tu wa upendo, kuto kuchukia mafanikio ya mtu mwingine. Ni mtu ambaye anasapoti vijana wenzake na ni mtu ambaye anapenda maendeleo ya wenzake. Kwa hiyo awe na moyo huo na Mwenyezi Mungu amjalie zaidi na zaidi, apate riski zaidi, kwa sababu kuna watu wengi ambao wanapata riski kupitia yeye. Kwa hiyo kama kuna watu wengi ambao wanapata riski kupitia yeye, basi Mwenyezi Mungu amjazie zaidi zile riski, amfungulie mipaka ya maadui.
Amin. Director, basi neno moja ya mwisho kwa wapenzi watazamaji wa Sadi TV na pia mashabiki zako ambao wanakufuatilia, kwa sababu wanasubiri baadaye tu wanakutumia comment hapo pap, sema kazi yako baba tumeiona ni nzuri zaidi.
Kikubwa mimi nataka wasikariri. Yaani wasikariri, waamini. Kuna wasanii wengi sana huku chini wanakuja, ni wazuri sana, na Tumefanya kazi nzuri sana na tunaendelea kufanya kazi nzuri sana kwa sababu wao ndo tunawategemea watusapoti sisi ili mradi tuweze kupata riski baadaye, tusije tukawa nani wale panya road, unajua eh?
Nairobi ndio.
Kwa hiyo waendelee kutusapoti, waendelee kututazama, waendelee kutuombea dua ili mradi tuweze kufanikiwa na sisi kwenda mbele, kwa sababu hapa tulipo bado
Hatujafikia malengo kivile.
hatujafikia malengo, yani tuseme asije akaniona kwenye daladala kesho na kesho kutwa akaanza kusema sasa ni sisi ni binadamu, sisi ni binadamu kama binadamu wengine tu ambao wanaishi kawaida hivyo yani, sawa eh?
Akaona kwa mantilie pale, msanii.
Ila utofauti kwamba sisi tunaonekana kwenye TV na sisi tumekuwa kama kioo cha jamii na kioo cha jamii kiufupi, sawa eh?
Ndio.
Kama kioo cha jamii tunatazamwa sana na watu. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo huenda tukawa tunakosea, wasivichukulie sana kwamba kama sisi ni malaika.
Au moja kwa moja, inakuwaje anafanya hichi kitu?
Sisi ni binadamu tunakosea sehemu nyingine. Tunapokosea tuambieni bwana, umekosea hapa, kwa sababu wewe ni binadamu pia, sawa eh? Lakini wakiwa wanatu hata kitu moja kwa moja kwamba sasa nini yani
Anapita na kuhukumu moja kwa moja. In short tunasema hamna kitu hapa.
wanatukosea ya. Kwa hiyo sisi binadamu kama binadamu wengine tunakosea, tunapatia, tunapopatia watusifu, kwa sababu unaweza kumkuta mtu kila siku unafanya kitu kizuri lakini hakusifu.
Kiasi tu comment pale sema da, bwana bora tu akalime.
Na mwingine akiona anasifia, hata kama kitu umefanya kitu kibaya mtu anasifia tu, kizuri kizuri kizuri, ili mradi wewe uharibu.
Vizuri tu.
Ila pia kwa wasanii wenzetu, unajua wasanii pia mashabiki waache roho mbaya, wao wana comment, wanaangalia na kazi za wenzao.
Asante. Na mpenzi mtazamaji wa Star TV, niite J4G, tuko location hapa hapa Morogoro. Tumesafiri kutoka Dar es Salaam, tunamfuata director huko alipokuwa anafanya kazi. Baki hapo tu utapata vitu vingi hapo location. Bye.